Hello ya Jackson Mwankenja, leo tena kwenye chaneli yetu ya elimukwawote.com napata kwenda kushirikishwa ni jinsi gani basi unaweza ukapunguza themes ambazo unakuwa umeziinstall. Sasa zinapokuwa nyingi zinazidi kuconsume space. Kwa hiyo kama umefikiria ku uninstall themes za WordPress website, hii tutorial ni mahali pake kwenda kuifuatilia. Kwa hiyo kama utafeel any question ya kuuliza, kama utakuwa hujaelewa, comment kwenye comment section below. Na tutorial ni fupi tu, wala si kazi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba uingie kwenye website yako, una login as an admin. Ukifanikiwa ku login ndani ya website yako, utakutana na ile dashboard, general dashboard ya WordPress. General dashboard ya WordPress. So kwenye hii general dashboard ya WordPress, when you come here, ukija hapa kwenye appearance then themes, utakutana na list ya themes ambazo wewe umeziinstall hizo hapo. Kwa hiyo mimi kwa demonstration yangu leo tapata kwenda kukuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukatoa. Make sure una theme ambayo unataka kuitoa, una kama ilikuwa iko active una deactivate first. So mimi nitataka kutoa hii theme inayoitwa Grid Blog. Kwa hiyo nitakuja kwenye theme detail, una click hapo, then eneo la huku chini utakutana na hii option imeandikwa delete, utaminya hiyo delete, then uta press okay. Yeah, ni rahisi kihivyo. Kwa hiyo kama imekusaidia, napenda nipate kwenda kuona hisia zako hapa chini, andika kwenye comment section, na hata kama kuna unataka video ikapate kwenda next time ninavyozidi kwenda kutoa video za kuelimishana, ikapate kwenda kuwa na mambo fulani ambayo ungetamani upate kwenda kuyajua, andika yote hapo chini, na kwenye description nitakuwa nimeandika link ya maelezo zaidi kwa kirefu kwenye blog yetu ambayo inakupo inaweka kumbukumbu ya haya yote ambayo unapata kwenda kuabishana kwenye mambo ya YouTube. So mpaka wakati mwingine, mimi ni Jackson Mwankenja, nipende nikukaribishe kuendelea kufuatilia tovuti yetu ya elimukwawote.com kwa mambo mbalimbali ambayo ni mazuri. Thanks. Bye.